Eh. Eh.
Mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai,
Eh. Sawa.
Na nchi ilizaa mapooza.
Mahali pa mji huu ni pazuri, lakini kuna shida gani? Maji yake hayafai. Ndio maana unaweza ukawa mzuri sana, mzuri sana, lakini una kasoro kubwa sana kiroho. Unaweza ukawa mwanaume mzuri sana nje, mwanamke mzuri sana nje, lakini kiroho, yaani una matatizo hajawahi kuzaliwa duniani, na sio ya kwako kwamba wewe umejiundia hapo, kudhihirisha matatizo yako. Ndio maana sasa nimeanza operation maalum ya maombi inaitwa One by One. Akasema, nileteeni chombo kipya. Hilo ni swala sio la kwao sasa, wao ni kueleza changamoto zao basi. Kuna vile ambavyo wewe unaweza ukafikiria jinsi tushughulikie tatizo lako unavyofikiria wewe. Ya kuchoma sindano. Wewe kinachotakiwa ni kuwa tu kama umeenda saluni, ni kutega kichwa na kunyolewa. Unachotakiwa tu ni kutoka umenyolewa, labda kuchagua tu sasa kwamba mimi nataka nyoe kama vile basi. Lakini tunapokuja kwenye habari ya treatment, wewe unatakiwa kuondoka ukiwa mzima. Sasa kinachozaliwa hapa ni nini? Usije na ambition yako, matakwa yako katika swala la kuponywa. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 tunaona hili litaka kumgharimu Naamani. Naamani alikuja na matakwa yake alivyokuwa anafikiria ataombewa. Inasema Biblia, cha ajabu ilikuwa ni kama dharau hivi, yeye alichukulia hivyo, akatumiwa mtu akaambiwa aende akajichoge Yordani mara 7. Alicomplain, akaanza kusema mimi nilifikiri atatoka. Si ndio inasema hiyo Biblia yako? Sura hiyo ya 5. Hebu mtu mmoja aliyefika pale asome.